Huenda Hamisa Mobetto amekwazwa na kitendo ambacho baba wa mtoto wake amemfanyia. And of course ni kitu ambacho hakivumiliki, hata kama ingekuwa ni kwako au hata kama ingekuwa ni kwangu, ni lazima tu uumie na kutafuta uamuzi wowote wa kufanya, ama pengine marafiki zake, ndugu zake wa karibu wamemshauri kabisa, mama, pambana tu na hali yako. Mpaka kufikia hapo, jua kwamba hakuna ulichobakiza kwa huyo baba wa mtoto, kwa huyo Diamond Platnumz, ilibaki jina tu, kwa sababu ni kitu ambacho ni kibaya sana ambacho amekifanya. Alafu mbaya zaidi, kila mmoja ameona, unafahamu, bora hata kitu kifanyike kwa siri, lakini kitu kimeonekana kabisa, baba akiwa busy na familia nyingine, huku mtoto wake mwingine akimweka zifu ni mtoto ambaye hana baba, akisababisha watu wengi sana wamtafsiri vibaya ama wamwonee huruma huyu mtoto Dylan. Of course bado tupo pale pale kwa hii familia kutomsapoti ama kuonyesha upendo kwa huyu mtoto, jambo ambalo wengi sana wanalikataa, na si busara ugomvi wa watu wazima nyie kuingilia ama kuingizia kwa mtoto. Mtoto huyu atakapokuja kukua na kusikia hizi story kwamba upande wa babangu hawakunipenda, upande wa babangu walinikataa, especially baba yangu ama akiwemo baba yangu, atajisikia vibaya na pengine na yeye kufanya maamuzi magumu ya kutoshirikiana na huo upande. Na watoto kama hawa mara nyingi sana ndio huwa wanapata mafanikio baadaye. Sasa wakija kupata mafanikio ama akija kupata mafanikio yeye kuliko huyo Tiffah ambaye anapewa kipaumbele, kuliko Nasibu, kuliko Nillan, alafu akaisahau familia yake, je, atalaumiwa ama ni nini? Hamisa of course limemkwaza, yani kimemkwaza sana hiko kitu, kwa sababu wengi sana wamemwonea huruma, mpaka wengine wadiriki kusema huyu mtoto huenda Dai ameshajua kwamba sio wake, na ndo maana amefanya kitu hiki cha aibu bana na cha kutovumilika kwa upande mwingine. Wengine wanasema unaona hata sura haipo. Kwa hiyo inabidi tu watu wajiongeze kuona kwamba kweli kuna namna fulani pengine labda Hamisa Mobetto aliingia chaka. Yes, sasa hivi ukweli umejulikana, ndo maana hiyo familia imemtoa kabisa. Na Diamond akikutoa, unafahamu yeye mwenyewe alisema, yani yule mzee Abduli mara tu baada ya kugundua kwamba yeye sio babangu, unafahamu, ama mara tu baada ya kuniona mimi nina hela alivyojileta leta, bana nilikuwa namsaidia, lakini ni kwa namna fulani hivi, yani kujua kwamba ni babangu. Lakini baadaye alipokuja kujua kwamba yeye sio, ameanza mwenyewe kujisogeza sogeza mbali. Ila tu mama yangu Mama Dangote ananiambia nifanye nini, nimsaidie darling na mambo mengine kama hayo, na ndio maana anatoa msaada, lakini sio kwamba yani kidogo kuna vile vitu vimepungua pungua, yani automatically kuna vitu ambavyo vinapungua kwa yule mtu. Kwa hiyo Diamond yuko mtu wa hivyo, yani akishajua kabisa wewe kwake ulikuwepo lakini kwa sasa haupo, kuna namna fulani hivi ambavyo anakupunguza, kama thamani inakuwa inapotea, kama ni nini, kwa ni vitu ambavyo vinaonekana kwa dhahiri kabisa. Kwa nini nasema Hamisa Mobetto huenda amekwazwa? Amebadilisha biography kwenye Instagram page ya mtoto Dylan, huyo mtoto wa Hamisa Mobetto aliyezaa na Diamond Platnumz. Kuna vitu ambavyo vimebadilika, na unafahamu dalili ya kwanza kabisa kujua huyu mtu amekasirika ama amefurahi ama amefanya nini ni kutembelea kwenye page yake. Ukikuta kafuta posti zote zinazokuhusu, basi jua kwamba tayari ameshakutoa. Ukikuta amebadilisha kile kitu ambacho alikiweka juu yako, basi jua kwamba ameshakutoa. Ukikuta amekuunfollow, ukikuta amekublock, ukikuta amefanya nini, yani kuna vitu tu ambavyo vinajionyesha kwenye page, mwenyewe utajua haupo tena. Mara ya kwanza kabisa kwenye bio ya huyu mtoto ambaye page yake inamenejiwa na Hamisa Mobetto kama mama, kulikuwa kumeandikwa Young Lion, yani kwamba simba mdogo. Nickname yake ni hiyo, na hata Wasafi walivyomuishi birthday waliandika Young Lion, yani kwamba hivi, yani Lang Lion. Yule kule Tiffah ni princess, huyu Nillan ni prince, huyu hapa ni Young Lion. Lakini yule kule wa kule Nairobi Kenya, sijui ndo Tom Kaka ambaye nickname yake ni ipi hatujaielewa, lakini huyu anaitumia hiyo ya simba mdogo. Sasa hivi haipo pale. Ukiachana na hiyo pia ilikuwa imeandikwa King of 88.9, yani kwamba mfalme wa pale kwenye zile frequency pale, kwenye ile redio pale, yani kwamba yeye pengine Kwa upande wake Diamond alishawahi kuzungumza iko kitu kwamba yeye hii redio ataimiliki yeye baadaye na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana mama yake aliandika vile kwamba ni mfalme wa pale 88.9 ama ni vipi Wasafi FM, hatuelewi, ila hiyo kitu pia ilikuwepo. Na hata siku ya birthday yake, nazungumzia siku ya jana ama kabla, nilipitia hii page kutazama, niliona hivyo vitu vipo, lakini leo hakuna. Hamisa Mobetto amefuta. Of course ni kitu ambacho yeye mwenyewe kimemuumiza. Ni kwa nini sasa baba aonyeshe ushirikiano? Na kama ni hivyo basi nimtoe kabisa, nijue kabisa hayupo. Kwa hata kwenye peji ya mtoto asiwepo, lisiwepo jina lake, unafahamu? Yani lisiwepo kabisa jina lake. Awali ilikuwepo kabisa Young Lion na ile King of 99 point hivyo. Yani kwamba 88.9 ilikuwa hivyo, 88.9 ilikuwepo pale. Sasa jamani, imekuwaje kuwaje mpaka imetolewa? Ina maana kwa upande wake Hamisa amekasirika. Kwa upande wake ameona kabisa bora hata usiwepo hapo, nijue kabisa mtoto wangu ni mimi peke yake, sina baba ambaye ananisaidia kumtunza. Na ndio maana siku ile ya birthday ya huyu mtoto aliweza kushare post akimkumbuka baba yake. Kwa nikakueleza kwamba huenda Hamisa Mobetto amekumbuka hivi kwa maana yake, anajua kabisa, yani anatamani hata mtoto wake angekuwa na baba kama baba marehemu baba yake ambaye alikuwa, licha ya kwamba kipindi hiko hakukua uchumi ulizorota nini, lakini alikuwa anahakikisha kwamba familia yake inapata chochote kitu, anaijali, kuliko kuwa na baba ambaye ana kila kitu afu unaona kabisa hathamini. Unaona kabisa watu wengi wanakunyoshea wewe kidole Hamisa Mobetto. Unajua kama ni aibu fulani hivi unaipata. Sababu Instagram story nzima ni kwamba yani mtu unalala unaamka unaenda kwa Diamond kwamba je, amemposti mtoto au amefanya nini, unakuta hola. Kwa hiyo ni lazima tu utamrudia Hamisa Mobetto na kuuliza vipi. Kwa hiyo kitu yeye mwenyewe huenda hajakipenda na ndio maana ameweza kufanya hiki ambacho amekifanya. Na ni kweli sijaona comment, unajua nimefuatilia kwa makini sana tangu siku ya birthday. Nilijua pengine anaweza akafanya kitu, lakini ndio hivyo. Japokuwa hatuwezi kujua, pengine kisirisiri hata hilo bata ambalo amekula kule mbugani, pengine Hamisa, amini Diamond alihusika, lakini jamani, mpaka Hamisa kweli kutoa vile vitu ambavyo vinamuhusu Diamond kwenye page yake. Ametoa kabisa, yani huyu yani ametoa kabisa kuonyesha kwamba hakuna chochote kile kinachoendelea kati yake na hiyo familia. Sababu familia sasa hivi kama unavyoona maposti kibao tu ya huko South Africa, unafahamu party ilivyokuwa vile mazawadi kibao, lakini huku hatujaona. Alafu ni mwezi huo huo umepishana na dada yako tarehe tu. Yani ni tarehe tu. Ina maana familia nyingine ukiona kabisa mwanangu wa kwanza amezaliwa mwezi mmoja amepishana tu na tarehe na mtoto, na mwanangu wa pili au wa tatu, wanafanyaga party siku moja. Huwa hivyo, yani wanafanyaga party siku moja. Lakini hapa kitu ambacho kimekuja kutokea kwa kweli, watu walijua okay, pengine wamepangiwa kila mmoja party yake, lakini haya leo tarehe 9 hatujaona chochote zaidi ya mapicha, post hatujaona, comment hatujaona Diamond akizungumza kitu kwa huyu mtoto. Familia ya Diamond si Mama Dangote, si Esma Platnumz, si nani, wote ni fyatu, wote wamenyamaza kimya. Jambo hili kwa kweli Hamisa limemuumiza na ameamua kufanya maamuzi magumu ya kutoa yote yanayomhusu Diamond kwenye peji ya mtoto wake. Ametoa King of 88.9 na ametoa Young Lion, ile nickname ambayo alipewa na baba yake, yani Simba mdogo, imetolewa kabisa pale kwenye ile page. Anyway, mimi sielewi kitu gani kinachoendelea, lakini hata kama ni kwako, nimetoka kukwambia awali, ni lazima tu itakuumiza. Na mara nyingi mtu ukiwa na hasira lazima tu utakuja kufanya vitu kama hivi. Hebu achilia comment yako juu ya hilo. Kwako una kipi cha kumshauri Hamisa kutokana na haya anayoyapitia kutoka kwa Diamond Platnumz? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Nikutakie.